Ninaitwa Retifu Gideon. Mimi ni mkurugenzi wa jimbo la Ngorongoro, na kwa sababu hiyo tumekuwa na semina ya wanawake siku 3. Imekuwa semina ya baraka. Wanawake tumewafunza, tumewafundisha. Kwa kweli tumeona mwitikio wa wanawake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya semina ya jimbo letu la Ngorongoro. Ni semina ya kwanza jimbo letu kabisa, ila nimeshangaa Mungu jinsi alivyotenda. Wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na kwa sababu hiyo tunamtukuza Mungu, na pia tunashukuru kwa sababu ya mkurugenzi wetu mkuu, maana ametufundisha na tumefundishika na tumeamua kufanya kila ambayo ametufunza, na leo tumefika mwisho wa semina yetu, ndio hitimisho. Kama mimi mkurugenzi niliamua kuweka hii semina kwa sababu nilitambua kwamba kwanza jimbo langu ni jimbo jipya na bado hawajajua kitu chochote, na niliamua kupanga hii semina ili kuwaelekeza sisi ni jimbo, sio tena section, na tunatakiwa tufanye vitu vya kijimbo. Hii semina imekuwa elekezi wajitambue kama wao ni jimbo, sio section. Wito wangu kama mkurugenzi kwa jimbo la Ngorongoro, wito wangu ni wanawake waweze kuhamasika, wanawake waweze kuwa watu wa tofauti. Na pia tumekuwa na semina ya viongozi, sio wanawake wote, viongozi wa sehemu, viongozi wa kanisa la mahali pamoja, pamoja na mama waangalizi, pamoja na wamama wachungaji, ili kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba watambue kwamba wao sio watu wa kusema kwamba kuna watu wengine wanategemea kusimamia jimbo lao, ila ni sisi wenyewe. Na wito wangu ni watu wangu wajitambue kama viongozi wa jimbo, sio viongozi wa sehemu. Na hilo ndilo ninataka lifanyike jimbo langu.
Mimi namshukuru Mungu binafsi, nimenufaika sana sana. Nimemwona Bwana kupitia maisha yangu. Mungu amesema nami. Pia Mungu amesema kwa habari ya kumtumikia. Namshukuru Mungu sana na nitasimama katika nafasi yangu. Pia mimi ni makamu mkurugenzi wa seksheni ya Oldonyo Sambu. Yaani nawasihi na ninawaomba waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kupitia semina hizi tunapata kwanza, jambo la kwanza tunapata uponyaji wa kwetu binafsi, uponyaji wa kiroho na jinsi ya kumtumikia Mungu. Tunafundishwa jinsi ya kutumika na pia tunapata mambo mazuri sana.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, imekuwa ni semina ya baraka sana. Tumepokea mafundisho mbalimbali ya kuhusu viongozi. Kwa kweli imekuwa ni baraka kwetu, tumejifunza vitu mbalimbali. Naamini viongozi watakapotoka mahali hapa kuna kitu watatoka nacho ambacho kitaenda kuwasaidia wanawake huko makanisani. Ilikuwa ni semina kwa ajili ya viongozi wa matawini, wa section pamoja na jimbo kuu. Wote tulikuwa pamoja hapa kusikiliza mwongozi. Kwa kweli tunashukuru uongozi wa jimbo, imekuwa ni baraka kwetu kweli, wametuletea walimu wazuri, wametufundisha masomo mazuri. Nadhani viongozi tutakuwa mstari wa mbele kumtumikia Mungu.